Lina vitu vya kiroho, tunajua. Basi wakaanza kwanza kufika na kufika bila hata kitu chochote kuanza. Wakasema kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama. Sasa kitu nilichokiona cha ajabu, yule bibi pale hakuonekana. Kwa sababu mtu angemuona si asingetaka kukaa pale pale kwenye ile siti. Yeye anapaona pako wazi.
Na siti ni ile ile ambayo alikaa bibi.
Ehe. Maanake mtu anataka kukaa pale pale, maanake sikaona siti iko wazi.
Mm.
Na yeye ndo anataka kukaa pale pale, lakini angekuwa akamuona asingetaka kukaa pale pale.
Mm. Mhm.
Maanake hajamuona, ndio maana anaona pale pako wazi anataka kukaa.
Mhm.
Mimi naangalia ule mchezo nasema leo mambo leo.
Mhm. Mhm.
Nimekaa zangu nimeangalia watu, mshukuru Mungu kwa kufika salama. Basi na tukafunga macho kwa ajili ya kuombea safari, wamefika salama.
Mm.
Waitakase nyumba, wakaitakasa nyumba baba.
Mm.
Tuanze na maombi ya kuvunja maagano, ndio wakatoa sasa vile vifaa vyenye wanaita vifaa vya kiroho.
Mm.
Umeona, wakavitoa ili mambo mengine yafanyeje, yaendelee.
Mm. Mm. Yaendelee. Mhm.
Samfahamu,
Mm.
wakavitoa pale ili mambo mengine yaendelee.
Mm.
Basi kweli wameongea hapa, wameongea, wameendelea, ndio hizo sala zao sasa za kuvunja, kukemea. Wametoa misalaba mpaka zile sanamu za bikira zile zipo.
Mm.
Umeona, wamekuja na yale matawi yale ambayo kuna siku kwenye mambo ya Kikristo kuna kitu wanaitaga Jumapili za majani, si majani gani, wanakuja wanayachoma moto, wanayatia, wanayaita majivu, wanakupaka kwenye uso.
Mm. Waroma hao. Mm.
Wanakupaka kwenye uso, wanakwambia kabla ya ule mfungo sasa kuanza, wanakwambia wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi.
Mm. Mm.
Umekuja mpaka na yale majani sasa yamekauka, yale ule unga sasa mimi sinaujua kwa sababu nishii kupakazwa.
Mm. Mm.
Basi tukawa tupo bwana, watu wameanza kusali, watu wameanza kusali sala baba, dua ndo sala ya maombi. Sasa niite maombi,
Umepamba moto.
maombi yamechachamaa kweli kweli.
Mhm.
Watu wanakemea vibaya vibaya, kuvunja madhabahu, wanasoma kifungo si cha nani, kuvunja madhabahu, maagano sio alomshikilia mtu gani, nakwambia wanaongea, wanakemea.
Mm. Mhm.
Dada mama mmoja alikuja pale akatoka akaja pembeni akaulizia uwani,
Mm.
tukamuonesha uwani kwa sababu pale pale sebuleni pana utaona ni pana maliwato kwa ajili ya wageni.
Mm.
Kaenda mle kaka karibia dakika 10 20 zinafika, anatokea hapa anatokea pale, hamna.
Mm.
Karudi tena pale kwenye sala, kakaa tena muda mfupi tena, kaenda tena.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Bado wale wengine wapo kwenye hiyo hiyo kozi, hiyo hali ya kufanya hayo maombi, bado wanakemea, bado wanaongea kweli kweli.
Wakati huo bibi wote nyinyi hamuoni, wewe na hata wale wengine.
Sisi tunamuona pale, tunamuona kakaliwa, lakini yule alokaa amekaa tu, si wamesimama.
Ah. Mm.
Tulivyokaribisha kukaa pale, mtu kabisa alimkalia ngendi, kamkalia, lakini sisi tunamuona alivyokalia.
Mhm.
Sasa mimi ndo nikajua hii imo hii, huyu mtu haonekani,
Mm. Mhm.
na kama tu karismatiki hawamuoni huyu mtu atakuwa kiboko, sio kwa uzee ule.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Basi yule mtu baada hilo swala la kuvunja tu, anasoma kifungu, kuna kifungu anakisoma kwenye Biblia, alafu ndo anaanza sasa kukemea madhabahu.
Mm.
Sasa mimi nimepigishwa magoti, nimewekwa katikati sasa yale nini, yale maombi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kama mimi ndo nasemelewa yale maneno, mie na nani na Aziza.
Mhm.
Sasa Aziza kulingana na hali yake kupiga magoti muda mrefu hawezi akawa amekaa kwenye kiti kile kisofa cha mtu mmoja kile, alafu mimi nimepigwa magoti nimewekwa katikati, lakini mimi sina, wao wamefunga macho, lakini mimi nakuwa na hofu.
Mm.
Mara hapa maombi mkomoro anatokea, tunapigwa kongora hapa, tunakuwa hatupo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi macho niko siwezi kufunga moja kwa moja, mimi macho alikuwa yananitoka naangalia
Mhm. Nini kinaendelea?
nini kinaendelea.
Mm.
Mwanangu wa kiume kakaa pale, alikuwa tena alikuwa amekalia kile nini kiti cha dining,
Mhm.
ndio kakaa anawaangalia watu, na mimi natuma taratibu anakunywa.
Mhm.
Yule mama akatoka tena kwenda uwani,
Mhm.
yule aliulizia uwani mara ya kwanza. Sasa alivyoenda uwani hiyo mara ya kwanza, tukasikia mlio kama mshuzi, huo mshuzi mkubwa kama radi.
Mhm.
Mshuzi umetoka ule pa. Baada ya ule mshuzi sasa amefuata makombora pa, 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 pa. Muharo unamtoka yule dada chooni, muharo unatia sauti.
Mhm.
Yani kiasi kwamba wale waliokuwa wanafanya maombi wakasitisha, wakawa wanajiuliza hicho nini,
Mhm. Nini kinaendelea?
nini kinaendelea?
Mhm.
Tumbo mama tumbo. Akaja watu si wakasikia ile sauti, wakawa wanasema hebu kaangalieni. Hata mimi ndo nilikuwa nimewekwa pale.
Mm.
Kwa hiyo akawa ametoka mama mwenzie kwenda kumwangalia, kwenda kumwangalia, mtu hata kutembea tena hawezi, shafahamu eh?
Mm. Yuko hoi. Mm.
Yuko hoi. Kumbuka alienda kama mara tatu,
Mm.
hafanyeje?
Hajiwezi.
Hajiwezi. Alivyokuwa hajiwezi, akaletwa pale. Alivyoletwa pale, wakasema kwamba hii ni vita, hii ni vita. Sasa waanze kukemea ile hali mwachie, kwa sababu yani yeye alishalegea, yupo kwenye ile hali ya kwamba ni mtu ambaye anahitaji kupelekwa hospitali.
Mhm.
Umeona, ni mtu ambaye anatakiwa kupelekwa wapi?
Mm. Hospitali.
Hospitali.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Basi wakaanza kuniombelesha mie tena, waanze kumuombelesha yule mwanangu.
Wamehama.
Ehe, wamama, kwa sababu ile tumbo linamsokota, ile tumbo limemnyenga nyenga, tumbo limemkirikita kweli, yani hajiwezi. Si ushaona mtu ambaye tumbo limemshika, yani ile tumbo la kuhara limemshika, tumbo linakata vibaya vibaya. Wakaanza kuomba, wakaanza kuomba.
Wakahama kutoka katika kile ambacho kilichowaleta.
Ehe, kile kilichowaleta sasa, wakaanza kumwombea mwenzao ile hali la nini, la tumbo.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Sasa kulikuwa kuna mwanamke mwingine ambaye huwezi ukasema ni mwanamke mama, ni binti, ushaelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Ni binti
Mm.
naye alikuwa anasali, umeona,
Mhm. Mm.
naye alikuwa anaombea pale, na yeye akaanza kusikia hali ya kichefuchefu, kasikia tu kichefuchefu kakaa, lakini pia alikuwa anasema kwamba ni mjamzito, sijui ana ndoa yake, sijui ndoa yake mpya, sijui kafunga ndoa muda sio mrefu, sijui anamuita bibi harusi kwa sababu toka walipokuja pale wanamtania yeye, bibi harusi tuongezee tuanzishie sijui maombi, bibi harusi sijui tusomee sehemu gani.
Mhm. Mm.
Yani maanake ni mtu ambaye alitoka kuolewa sio muda.
Sio muda. Mm.
He. Basi akaanza kujisikia vibaya. Yule mama akamwambiaje, usiogope, ukikaribisha hofu hii vita hapa ni nzito.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Hii vita ni kali.
Mm.
Basi bwana, wamekaa kule, dada yani ile hali ya kumchefuka ilivyomzidi akatapika.
Mhm.
Alivyotapika alitapika tu maji maji.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alitapika tu maji, yani hakutapika kusema si chakula wala nini, alitapika tu kitu kipo kama maji maji hivi fulani.
Mm.
Shanielewa eh?
Mhm.
Hata pale alipotapika, kumbuka alitapika kwenye zulia. Hata pale alipotapika kwenye zulia, ushaona asidi ikidondokea kwenye nguo ni kama kitu cha plastiki kikiwa kinaungua, kinaungua huku kinajivuta.
Mhm. Mm. Mm. Yaani kinajiachia.
Ehe, yani kama ukiwa unaunguza kitu cha plastiki akiwa kimoto pa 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 pa, unaona tu kinajikunyata kinajikunyata.
Mm.
Sasa na yule alivyotapika pale kwenye lile zulia, ndo hali iliyotokea kwenye lile zulia.
Yaani matapishi yake ni kama asidi.
Ndiyo, yani pale kwenye zulia ndo hali ambayo inafanyaje, inatokea, sio? Unanielewa?
Mhm.
Sasa pale ikabidi tena wagawanyike, wanaomwombea mtu wa tumbo na wanaoanza kumwombea huyu dada mwingine, kwa sababu alivyotapika kuna mama mmoja alikuwa yupo nyuma yake, ndio anampiga piga tu kwa mgongoni, pole mwali, pole, sijui ni nani.
Mm.
Alivyokuja kuona pale panatapika panavyofanya kama vile panachoma, ile dude linaungua, ile zulia linaungua, ikabidi tena pale aite wenzie, njoeni muone.
Mhm.
Sasa ndio unavyojua sasa hivi mambo ya sasa hivi watu wanapenda kupiga picha.
Mhm.
Kwa hiyo kuna wengine pale wapo mashabiki tena wametoa simu wanarekodi ile kapita ambavyo linaungua baada ya yule kutapika. Huyu mwingine chini anagaragara. Basi pale ndani pakawa vurugu kwa kifupi.
Wanazidi kujisahau kilichowaleta, wanaanza kurekodi tena.
Yaani kina wanazidi kuvurugika, yani wanazidi kuvurugika na hali zinazotokea pale.
Mhm.
Kumbuka kuna mtu ambaye kalala chini anaumwa tumbo, tumbo linamvuruga hatari hatari.
Mm. Mhm.
Kuna mtu mwingine katapika, alichotapika sasa mimi ndo kile kilichonifanya mimi nikaona ehe, kumekucha.
Huyu bibi ni hatari.
Huyu bibi ni hatari. Nikaona huyu mambo yake sasa kipolepole.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Wakaendelea kukaa, wanaendelea kuomba.
Mhm.
Walipoendelea kuomba sasa, katika sehemu wakawa wanasema watafute gari wampeleke yule wapi? Hospitali.
Mm.
Yaani wawapeleke wale watu wapi? Hospitali. Kwa muda huo sasa ile zulia ilishaacha ile hali ya kukurasia kama unaunguza plastiki. Ile hali ilishaacha.
Mm.